Elimu hii nataka watu waelewe kwamba sisi watu weusi ni watu watukufu sana duniani. Nikwambie kwa ufupi, kwa hiyo dini wanazosema hajawahi kutokea nabii mweupe. Katika research zangu kusoma vitabu vya watu wa dini, niliposoma nikagundua kwamba hao manabii wao wote hakuna mweupe hata mmoja. Msikie?
Turudie tena hapo.
Manabii wao wote wanawataja katika vitabu vyao kuanzia Ufunuo, kuanzia Mwanzo tu Ufunuo, na kuanzia Surati Nasi tu Surati Fatiha, hakuna nini nabii aliye mweupe. Dini zote, waanzilishi, mipango yote, mainstigator, sisi wenyewe baki. Wazungu wakakopi na kupesti, wakamuona hivi vinafaa, wakaamua kututa sisi kwa vurugu. Wakati huo kizazi chetu kilichokuwa na elimu hile kishafutwa. Umesikia? Unajua mimi nikikuvamia nyumbani kwako au mji wako ukiwa na watoto zako na wasomi na wajinga wapo, lakini wasomi wote itabidi wauawe. Umesikia? Wasomi?
Oh, wow.
Wasomi wauawe. Vitabu vyako vyote vilivyokuwa umeandika na elimu uliyokuwa nayo lazima tuifute. Ili tupate tukutangaze kwamba wewe ni inferior. Wewe dhaifu. Una kitu. Kwa hiyo wewe napaswa utawaliwe. Ndio mfumo mzima ulivyowekwa.
Ili uwe smart.